Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wale ambao wanapendeza kwangu, kwake yeye Mtume, na watakao kuwa karibu na mimi zaidi katika vikao siku ya Kiyama, katika Firdausi, ahasinakum akhlaqan, ni wale wenye tabia nzuri zaidi kuliko nyinyi. Wa inna abghadakum, na hakika wale ambao mimi nawachukia zaidi, wa abadakum minni yauma alqiyama, na watakuwa mbali sana na mimi siku ya Kiyama, athartharun. Thartharun, watu wenye maneno mengi sana, kutwa nzima tharthar, pumziki mdomo wako, unasoma Qur'ani wewe? Maneno gani yanakusaidia nini? Thartharun, mambo yote yanayopita katika ulimwengu wewe unayajua. Dar es Salaam kadha, nini kadha, nini kadha. Basi tafuta habari ujue, basi ufaidike tu, lakini wewe ndio utakaye kwenda kuzieleza. Asema hawa wanachukiza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmutashaddiquna, na wale wenye kujilazimisha kusema, kuwafanya watu wote wawasikilize wao, kuwafanya wao wana fasaha zaidi, yani katika kusema wana utaalamu zaidi wa kusema, ili katika kikao, akiwa katika kikao basi anataka kufanya kile kikao chote kimsikilize yeye. Wengine hawana ya kusema, sema na wewe uwasikilize wenzio. Maswahaba akasema hawa thartharuna tunawajua, mutashaddiquna tunawajua, lakini wamal mutafahiquna, hawa mutafahiquna kina nani? Hii lugha na maswahaba ikawashinda. Akasema almutakabbirun, wenye kutakabbar, wenye kibri, tunasema kwa kibri, ajifanya ni fasaha zaidi katika kusema. Si tabia ya Waislamu ndugu zangu.